Wa kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania la Singida hapo jana walifanya sala maalum ya kumwombea Rais John Magufuli ili aweze kutekeleza kwa ufanisi jukumu la kupambana na ubadhirifu wa mali za umma hapa nchini. Sala hiyo maalum ni sehemu ya maadhimisho ya sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo karibu miaka 2000 iliyopita. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa kamili.
Katika ibada hiyo ya Krismas, mchungaji wa kanisa hilo Filipo Sospita, mara baada ya kumaliza mahubiri, alifanya sala maalum ya kumwombea Rais John Magufuli, ambapo amewasihi Watanzania kuunga mkono jitihada za rais za kutumbua majipu.
Tumwombee, maana na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na wajibu wao wa kufanya kazi kwa uadilifu. Lakini pia anapozungumza kutumbua nini? Kutumbua majipu ni kazi sio ndogo. Kazi sio ndogo. Tuna wajibu kanisa, na huu ndio wakati mwafaka kama kanisa, wakati wa Christmas, kumuinua rais wetu na kumtakia baraka.
Mahubiri ya mchungaji huyo yaliungwa mkono na baadhi ya waumini wa kanisa hilo.
Wa kanisa letu kumwombea rais wetu kwa sababu ana wajibu mkubwa wa kufanya, hasa wakati huu ambapo kuna mafisadi wengi katika nchi yetu, haki za wanyonge watu wanazidhulumu.
Tunaungana na ili kuzaliwa kwa Yesu sikukuu pia kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania inayotangaza amani. Wakati huo huo tukimuunga mkono rais wetu anayesema kwamba kwa kweli hapa ni kazi, anatangaza amani pia na kudumisha amani na pia kusema kwamba hapa ni kazi. Sisi kanisa tunamuunga mkono swala la ni kazi.
Ukiacha waumini wa kanisa hilo, wapo pia viongozi wa makanisa mbalimbali ambao pia wametoa maoni kuhusiana na utendaji kazi wa rais na sikukuu ya Krismas, akiwemo paroko wa parokia Kanisa Kuu la Moyo Mtakatifu wa Yesu na mchungaji Gabriel Mtinangi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Usharika wa Nazareti.
Sisi tunaitwa kuuthamini uhai wa binadamu, maana yake wale ambao wanatuzunguka, lakini pia uzima wale walio watoto. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hicho, kuthamini uzima.
Jamii inapaswa kukumbuka ya kwamba sisi ni watu wa Mungu na tunatakiwa kuishi maadili ambayo Mungu anayapenda na tutengeneze tabia zetu ili tuweze kumwishia Mungu wetu ambaye ametuweka hapa duniani, tuweze kuyatenda matendo yake makuu.
Pamoja na hayo, wamewataka Watanzania kusherehekea sikukuu zote ikiwemo ya mwaka mpya kwa amani na utulivu, hususani katika kipindi hiki ambacho serikali inarekebisha mifumo yake ya utendaji. Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.
Watanzania wametakiwa kumwombea Rais John Magufuli awe na afya njema ili aweze kuendeleza majukumu yake ya kuleta amani, utulivu na maendeleo nchini.